House. Kwa sababu na State House ndio tuonekane kwa Kenya nzima. Na unaona shamba ambalo liko hapa ni karibu shamba eka 2.5 ama karibu 3. So hii nyumba haiwezi isha kwa sababu kulingana na sheria hii nyumba ilikuwa igharimu nyumba na shamba na kila kitu ilikuwa igharimu shilingi milioni 45. Lakini kulingana na audit report ambayo imetoka sasa inaonyesha kwamba hili shamba lilinunuliwa milioni 24. Kuchora hii nyumba peke yake ilichukua milioni 26. Kwa hivyo tayari hizo mbili, kununua shamba na kuchora nyumba peke yake ni milioni 50. Huku sheria inasema kwamba kununua shamba, kujenga nyumba, kila kitu kuhusu hiyo nyumba iwe ni milioni 45. Alafu kwa budget governor akaweka shilingi milioni 125 za kujenga nyumba. Tayari amepita ni karibu mara 3 ama 4 ya zile pesa ambazo serikali inakubali, sheria inakubali kwamba nyumba ya governor ijengewe. So kwa ufupi ni kwamba hii nyumba haitaisha kwa sababu sheria imekataa. Lakini itabidi tujiulize sasa, hii nyumba imegharimu karibu shilingi milioni 200. Nini itafuata? Governor itabidi tueleze alikuwa anajenga nini, alikuwa anatumia sheria gani, na hizi pesa karibu milioni 200 zimepotea. Tutazipata vipi? Na mwisho hii nyumba itafanya kazi gani? Kwa vile nyumba ya governor haiwezi kuwa nyumba sawa na State House ya Uhuru Kenyatta. Na unavyoona anavyojenga ni kama alielekea kujenga State House kama ya Uhuru Kenyatta, kinyume kabisa na sheria. Kaunti ya Vihiga ndio hiyo, umaskini umezidi, lakini tunapoteza pesa kwa miradi kama hizi. Nyumba ya deputy governor iko sawa sawa na hii ambayo sheria inasema ingegharimu sio zaidi ya shilingi milioni 35 kila kitu, shamba, michoro na kila kitu kuhusu hiyo nyumba. Lakini tayari nyumba ya deputy governor imegharimu karibu shilingi milioni 80, japo shamba ni la CDF, la constituency, lakini nyumba yenyewe imegharimu karibu milioni 80, tayari imepita kiwango ambacho sheria inakubali. Hata hiyo nyumba pia haitaendelea kujengwa. Lakini watu wa Vihiga itabidi governor tueleze, na tusinyamaze, itabidi tumuulize atueleze nini itafanyika na hii nyumba. Tayari imepita kiwango sheria inakubali, haitaisha, itabaki hivi hivi tunavyoita kwa Kiingereza white elephant projects, na ni nyingi. Sasa hii sio pending project, hii ni stalled, haitaijengwa. Japo kwa maoni yangu itakuwa ni kwamba labda serikali itakayokuja irekebishe hii nyumba, labda tuite cultural center, iwe ni kila jamii, Watiriki, Wamaragoli, Wanyore, Wateriki na wengine wote wapewe nafasi kidogo hapa ndani kufanyia utamaduni wao. Otherwise hii nyumba kisheria haikubali kuwa nyumba ya governor, na makao makuu ya kaunti haiwezi yakahamishiwa hapa. Kwa ufupi ni kwamba serikali ya pesa ya kaunti imeharibiwa, na tuna lawama zote zinaelekea kwa governor Ottichilo na serikali yake.